Alisema, never, we cannot carry out fundamental changes without a certain amount of madness. Hatuwezi kuleta mabadiliko ya kweli kama hatukubeba viashiria vya uenda wazimu. Uenda wazimu tulioubeba ni kusema kweli, kutoa maamuzi ya kweli bila kujali nani ataudhika, nani atapenda, nani hatopenda. Na wengine waliniambia kabisa, bahati mbaya mimi siwezi kumung'unya maneno, nitazeeka haraka. Haiwezekani leo tukafanikiwa kwenye taka, lakini kila sehemu ukipita katika mji wetu ukakuta umekuwa sasa kama jezi ya timu fulani, matangazo yasiyokuwa na tija kila sehemu. Mapinduzi, najua namkera mwenyekiti wangu wa chama, na ndio maana kuna wakati nilisema haiwezekani, na hili manispaa mlichukue, wanaobandika matangazo ndani ya mji wetu. Tunayafahamu matangazo ambayo si ya faida. Tunatangaza chanjo ya COVID-19, tunatangaza chanjo ya kipindupindu, hayana faida haya. Tunawapa elimu wananchi wetu waende kupata huduma. Lakini hauwezi kubandika matangazo ambayo tukiyatazama kisura ya kuingizia tija, ukaamua tu kwenye nyumba za ibada, kwenye barabara, kwenye nyumba za watu unabandika, haulipi kitu. Nataka nitumie mkutano huu hadharani. Niliwahi kusema kwenye vikao vya ndani, na kwa sababu lipo kisheria nataka niliseme hadharani. Ni marufuku matangazo ambayo yanaonekana yana faida kubandikwa ovyo bila kufuata sheria. Unataka kubandika tangazo la biashara, nenda manispaa, fuata utaratibu uweze kulipia kwa mujibu wa sheria, ubandike na muda ukifika liondoe. Hatuwezi kuegeuza mji huu ukawa kila mmoja ikawa kama sasa nyumba ya Kambare, mama ana ndevu, baba ana ndevu, kila mtu. Narudia kusema ndugu wananchi, nimetumia toni hiyo na wale walioelewa wataelewa. Huu ndio uenda wazimu tulioamua kubeba. Ni vigumu sana mtu kumwambia ubebe kiwango fulani cha uenda wazimu. Wale wanaokota makopo, wale sio wenda wazimu, wale ni wagonjwa. Uenda wazimu wa kweli ni kuamua kuyasema, pengine mengine yatawaudhi hata ambao pengine walikuwa ni rafiki zako. Mapinduzi, na niwatie moyo waheshimiwa masheha, endeleeni kusimamia majukumu yenu, endeleeni kuisaidia manispaa kuambia nani wanaotupa taka ovyo, awe masikini, awe tajiri, awe mfanya biashara, awe wa rangi yoyote, toeni taarifa, hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria. Awe ni mwenye hoteli, awe ni mwenye kiwanda, tusaidieni, maana viwanda vyote, hoteli zote, kampuni zote ziko ndani ya shehia zenu. Kazi yenu ni kutoa tu taarifa. Huyu ni mwekezaji lakini anamwaga taka ovyo. Huyu ana hoteli anamwaga taka ovyo. Huyu ni tajiri fulani haambiliki. Hakuna asiyoambilika, hakuna asiyegusika. Wote wanaambilika na wote wanagusika katika mkondo wa sheria. Nimesema niwatie moyo hilo. Najua wakati mwingine mnatishwa. Msiogope. Yatoeni maisha yenu kwa ajili ya kuwatumikia watu. Mkikosa malipo kwa watu, mtapata malipo kwa Mwenyezi Mungu. Hilo linatosha. Waheshimiwa madiwani pia fanyeni hivyo ndani ya wadi zenu. Wako wengine hawaambiliki, anajenga, anaamua tu kufanya anavyotaka. Pengine nini, tajiri ana dhamana kama ya kwangu au ana dhamana chini yangu. Kama ni mimi sikufuata taratibu, weka X. Lengo si kumvunjia, lengo ni kumwambia kwamba sheria ipo na inatakiwa kufuatwa na wote bila kujali cheo chako au dhamana yako. Hivi ndio tunavyotakiwa.
Kwenda na huu ndio uenda wazimu wa kuwasaidia watu. Mapinduzi, mapinduzi! Na huu ndio utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ni ahadi, ni mkataba kati yetu sisi na wananchi, kati ya 20 mpaka 25, kuwasimamia kwa utumishi uliotukuka na uadilifu wa hali ya juu. Ndugu wananchi na ndugu viongozi, naamini tukitoka hapa tutakuwa tumepata mwanga mpya wa kwenda kusaidiana katika kuimarisha usafi katika miji yetu, katika shehia zetu, katika wadi zetu. Na mimi niwahakikishie na serikali ya awamu ya 8 iwahakikishie kwamba tutaendelea kuunga mkono jitihada zenu katika kuhakikisha mji wetu unakuwa safi. Endeleeni kutoa mashirikiano, tutafika. Hakuna lisilowezekana chini ya jua.